Kule nilikuwa zangu Mbagala hivi.
Ya.
Lakini dakika ya mwisho kuna mtoto mmoja hivi nilimuonaona hivi. Yule kwenye mwanangu ule. Unapopata pale za Kemba.
Ya.
Mimi nilipita pale za Kemba. Alafu dakika ya mwisho yule mtoto akatokea hivi. Alinifuata akanigusa huku mgongoni.
Ya. Ya.
Baada ya kunigusa siku yangu ya mtoto basi pale ilivyotokea vile bangu mimi nikamkataa. Kwa sababu yule mtoto hana yani hata vya kwa nini hana.
Kama kuna sauti. Wapi? Sina hata mimi nasikia kama sauti mtu anaita hivi. Kaka vipi? Umeona hizo sauti? Nilikotoka umeona?
Kama mna sauti, mimi mbona sioni sauti?
Eh, sasa mtu kutoka hebu tuondoke.
Changanyikiwa nini? Bwana, tulia kwanza.
Tuondoke. Kaka ino tumbebe au?
Tumbebe.
Ama vipi tumbebe?
Tushakuwa na mambo mengi.
Shapana mambo.
Shida nini?
Dada vipi?
Safi.
Naona kama uko sawa.
Kuna binadamu nimempenda, alafu kuna ndugu zake wanazingua. Nilikuwa namuita, alikuwa tayari kashakuja, wakamrudisha. Kwa hiyo unanisaidiaje?
Mimi nakushauri tu kwamba twende nyumbani kwao.
Sawa, tutaenda wote.
Kaka sijui ndo kapata na matatizo gani, sijui ndo kashakuwa chizi, sijajua hata sielewi yani da. Shida nini kaka? Sijui anasumbuliwa na nini sijui.
Humu ndani.
Ndio humu dada?
Twende. Odi.
Karibuni jamani. Karibuni, hawajambo huko?
Jambo.
Ah, mnaendeleaje?
Vizuri.
Mlikuwa mnataka nini?
Tulikuwa tunamuulizia pasta. Tumemkuta.
Mmemkuta, lakini kakaangu alipata matatizo. Mlete hivyo hivyo. Amduli! Amduli! Taratibu sana, taratibu.
Wageni karibuni sana.
Kakaangu ndo huyu.
Haya ndo matatizo ndugu yetu kaka, tunashangaa.
Imekuwa hivi hata hatujui tatizo nini.
Jamani, kakaangu ndio huyo hapo.
Sawa. Mimi namjua mbona.
Hey, unamjua? Wewe nyamaza, dada akasema namjua.
Fast. Fast.
Ha?
Fast.
Abdul.
Na? Kaka umepata jambo?
Abdul.
Na.
Huyu nani na huyu hapo nani?
Hawa wageni wako.
Wageni wangu.
Mimi nimekutoa ndani mle ulikuwa unaumwa, hawa ndio wamekuja hapa wanakuhitaji. Kwa hiyo nimekutoa nje, hao ndio wageni wako waliokuja hapa.
Fast.
Na
Mimi nakupenda.
nanipenda?
Ndiyo. Abdul.
Na.
Mimi nataka nikaishi na ndugu yako.
Unataka kuishi naye ndugu yangu kweli?
Kwa sababu nampenda sana.
Kulingana na matatizo yake hayo, unaweza kuishi naye kweli?
Nitamtibu. Na nitaenda kuishi naye vizuri tu. Wala ondoa shaka dadangu.
Dada, na wewe unanipenda kweli?
Ndiyo. Na nitakupa kila kitu unachokitaka.
Abdul, umelizia?
Ni wewe mwenyewe kaka, maana wewe ndo mlezi.
Adela, wageni kama hivi mnawapokea afu kama hivi dada hapo ananiambia eti ananipenda. Dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Snatch.
Wow. Okay.
Unaishi wapi?
Naishi Mbezi. Huyu ndugu yangu nilikuwa nakaa naye, kwa hiyo nataka kuishi naye.
Abdul.
Na.
Haina muda umeenda. Tutawasiliana kesho kwenye simu. Acha niende nao.
Ah, sawa. Haina shida. Tunatakia siku njema sawa.
Adela, mimi naondoka, ila msisahau kunipigia simu. Naondoka nao kweli kutokana na maneno yao wamejiridhisha.
Sawa kaka.
Ila nitarudi.
Waidi kweli utarudi kaka.
Nitarudi, ila nipigie simu.
Sawa.
Na nitafanya mchakato hata ninapoenda location nitawatumia.
Haya, kweli.
Kaka mmoja vaa viatu.
Tena kumnunulia huko.